Wengi kabla ya mchezo, watu wengi wakamaliza maneno na mchezo ukachezwa sare tu, wananchi povu likawa kubwa sana. Tupo na top scorer Ahmed Abdallah atatueleza kile ambacho jicho lake limeona katika mchezo dhidi ya Yanga na Club Africain uliochezwa katika dimba la Benjamin Mkapa, mchezo ukienda sare kuto kufungana. Top scorer, mambo vipi bro?
Ba fresh mzee.
Kwema?
Kwema kabisa.
Wananchi ni kama wana bahati mbaya hivi na uwanja wa Benjamin Mkapa.
So na bahati mbaya. Hawajawa na wakati mzuri. Sidhani kama kuna bahati mbaya. Bahati iko moja tu. Huwa tunakosea kusema bad luck ama good luck, lakini neno lucky, kuwa lucky ama luck linatosha kabisa. Kwa hivyo sidhani kama kuna bahati mbaya. Ni kujipanga tu. Nafikiri nimezungumza na wewe kwenye mfululizo, ni kama episodes hizi. Na kile ambacho nilikuwa nakwambia ukitafakari kwa karibu unaweza ukaona ni vitu ambavyo vinatokea. Ni uhalisia. Kuna wakati unazidiwa kwa sababu kufanya homework vizuri, kuna wakati unazidiwa kwa sababu umezidiwa kiwango na quality, lakini kuna wakati unazidiwa kwa sababu ulikutana naye anajua anachokihitaji ama anayafahamu mahitaji yako zaidi. Kwa hivyo ni vitu hivyo vitatu.
Club Africain walikuja kama kutafuta sare hivi na Mungu amejalia ama amewashikia wamepata sare. Ilikuwa ni mchezo wa namna gani? Yanga alishindwa kulazimisha kupata ushindi.
Nafikiri kuna watu ambao walitoa ushauri kabla ya mechi hii, pengine Yanga walipaswa kutazama game ya pili ya Kipanga na Club Africain, mechi ya marudiano ambayo Kipanga alipoteza kwa magoli 7-0. Lakini ushauri sahihi ulikuwa ni wa kutazama jinsi ambavyo Club Africain wanacheza wakiwa ugenini, na haitofautiani sana na timu nyingine zozote kutoka Afrika ya Kaskazini, kwa maana ya timu za Kiarabu. Huwa ukiwatazama ugenini jinsi wanavyocheza na ukaenda ukaangalia nyumbani, vitu viwili tofauti. Hivyo sio tofauti sana na jinsi ambavyo walicheza na Kipanga. Wanakwenda ugenini siku zote wakifahamu ni si eneo rafiki kwa mechi hizi za ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho Afrika tu kwa ujumla wake. Ugenini kunakuwa kuna mazingira magumu ya uwanjani yanabaki ya kiufundi, lakini pia unaweza ukazidiwa kama hautakuwa una plani ambazo ni madhubuti. Plani ya kwanza ugenini ni kufunguka. Unakwenda ugenini na bahati nzuri unaanza unacheza mechi ya kwanza, sio mechi ya pili, hapana, ni mechi ya kwanza. Unakwenda ukifahamu sitakiwi kufunguka, kuwaruhusu wapinzani ambao wao bila shaka wanahitaji magoli. Yanga walikuwa wanahitaji magoli. Lakini jambo la pili, nitumie nafasi pengine ambazo zitapatikana. Sasa kuna mawili hapa katika mchezo dhidi ya Yanga, Club Africain walichokifanya kwanza ni kuwa compact wakiwa hawana mpira. Yaani ukitaka kupita katika maeneo yale ya katikati ishindikane kabisa, na walifanikiwa hilo kwa kiasi kikubwa. Kilichobaki ilikuwa ni kwa mawinga wa Yanga kupita maeneo ya pembeni, kwa maana upande wa kushoto na kulia. Wakati Cedric Kaze anazungumza baada ya mchezo, aliulizwa swali, aliulizwa ni jinsi gani walifanya tathmini kabla ya kukutana na Club Africain. Akasema walijua hichi kilichotokea ndicho ambacho watakutana nacho. Sasa hapo yanakuja maswali mawili. Swali la kwanza, kama mlifahamu, mlitumia mbinu gani zaidi za kukabiliana na hiyo hali? Kwa sababu kilichoonekana ni tofauti kabisa. Wachezaji wa Yanga hawakuwa na pace ile ambayo inahitajika, hawakuwa aggressive pale ambapo wanakwenda kushambulia. Walitumia muda mwingi kwenda kuishambulia safu ya Club Africain, muda ambao uliwatosha Club Africain kwenda kujipanga. Hakuwa na counter attacks, hakukuwa na mashambulizi ya nguvu hata kidogo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, baada ya kufahamu nini ambacho kilifanyika, unakwenda kutoa implementation kwa wachezaji, ndicho ambacho atakifanya. Natakiwa nipite pembeni. Ulimuona TUISila Kisinda, game ilimshinda kabisa. Upande wa kulia shughuli ikawa imekwisha kabisa, hakuna chochote ambacho kifanyika. Bernard Morrison hakuwa na madhara yoyote kabisa, si unaelewa? Sasa hapa linakuja swala zima la quality. Pengine hawakuwa na quality kwa maana ya ubora wa kutosha wa kuifungua safu ya Club Africain kutokea pembeni, ama hawakuwa katika siku nzuri zaidi, kwa sababu ukiwatazama ni kama walikuwa wanasukumwa, ni wachezaji ambao walikuwa hawapo kabisa katika ile hali ya kusema tupo nyumbani tunataka matokeo. Inawezekana mashabiki walihitaji ushindi kuliko timu ya Nasreddine Nabi. Na Nasreddine Nabi ukimtazama kwenye touchline alikuwa anawaka kweli kweli, kwamba alikuwa haridhishwi na kile ambacho alikuwa anakiona kwa ambacho kilikuwa mbele yake kinafanywa na wachezaji wa Yanga dhidi ya Club Africain. So naona ni mechi ambayo Yanga wamejitoa katika ile nafasi Pengine nilikutajia awali ya asilimia 50 kwa 50, na sasa wamekwenda kujiweka katika nafasi mbaya zaidi, wamebaki na asilimia 20 kwa sababu 80, mimi nikwambie ndugu yangu, tunaziacha kwa Club Africain. Wao wenyewe ndio waamue kuitupa hii mechi jalalani, lakini hii inabaki kuwa kwao kuiamua na matokeo chanya yatakuwa ni kwao zaidi.
Tulipiga story mara mwisho akasema Nabi hapaswi kuwa mbuzi wa kafara, lakini sasa mashabiki wamesema inatosha. Profesa, mechi za kimataifa ni kubwa kuliko wewe. Ni kweli Nasreddine Nabi mechi za kimataifa ni kubwa kuliko yeye?
Swali la pili ambalo liniuliza ni kuhusiana na vipi Nasreddine Nabi aende na mabegi yake kabisa Tunisia kwa sababu nyumbani. Nikakwambia ndio, sio aende nayo, ayatayarishe hapa kwa sababu sasa hivi kuna uwezekano wa kuyatuma mabegi, basi inapaswa kufanya hivyo, na hili tegemeana na jinsi ambavyo atacheza mchezo wa kwanza. Kusema kweli, siku zote mashabiki huwa wanagawanyika. Kuna mashabiki ambao wao wanaipenda timu, wao wanapenda kuiona timu inafanya vizuri, alafu kuna mashabiki wanaopenda mchezo wa soka. Nafikiri ulipata nafasi ya kuwaona hawa. Sasa shida inakuwa unatumia kipimo gani kujua wapi ni wengi kuliko upande wa pili. Sijui kama unaweza ukanisaidia hapo, kwa sababu bado sijajua ni wapi ni wengi kuliko wenzao, wale wanaoipenda timu ama wale ambao wanaojua mchezo wa soka na wakaipenda timu baadaye. Hawa wamemuelewa Nasreddine Nabi, kwa sababu wengine wanasema imekuwa ni a tough week kwa Yanga, wamecheza back to back. Unafahamu michezo ya ligi kuu haikusimama, na hii ni kwa sababu tu ya mazoea. Ligi zetu pale ambapo timu inawakilisha taifa zimekuwa zikipewa room ya kujitayarisha, lakini tuko katika soka la ushindani, vilabu vyovyote vikubwa vinacheza katika mazingira magumu. Yaani kucheza baada ya siku tatu kitaalamu ni sahihi kabisa, lakini jinsi utakavyokabiliana hiyo fatigue ndio inabaki kuwa katika bracket. Kwa hivyo hao wamekuja na utetezi huo, lakini kwa upande wa pili, hii sasa ndo sura halisi ya mashabiki wa Yanga. Sijui umeelewa. Hatumtaki Nabi, hatufai, hawezi kutupeleka popote kwenye michuano ya Afrika. Mind you, wamesahau unbeaten 45. Hazina maana yoyote sasa hivi. Kila kitu wamesahau. Wanachokiona ni kile ambacho kiko mbele yao. Hawajapata matokeo mazuri na wamekata tamaa, pengine wanakwenda Tunisia hawatapata matokeo mazuri. Kwa hivyo niseme tu kitu kimoja, hili sasa linabaki kwa uongozi. Watakwenda na upepo huu au tayari wameshajua mipango yao, wameshajua matakwa yao, kile ambacho wanakihitaji kabla, wakati huu na baada pengine ya Yanga kutoka, kama haitakuwa kwenye michuano, kwa sababu uhalisia kwenye soka bado Yanga hawajatoka kwenye michuano ya kombe la shirikisho.
Hao watu ambao wanaosema wanapenda timu alafu baadaye ndio wamekuja mpira, ndio ilichangia hadi rais kuongea kauli ambayo watu wakatafsiri kama kauli tata kwa sababu ya panic tu, zile ni kama kelele ama kero za mashabiki.
Sitaki kuichambua zaidi kauli ya rais wa Yanga, lakini na wala sitaki kumtetea, sitaki kuchagua upande wowote, lakini pengine mimi nizungumze jinsi ambavyo nilipokea. Kuna namna ya uwasilishaji especially kwenye issue sensitive. Sasa kibinadamu tunatofautiana. Kuna watu ambao wanatumia maneno mazito ili kufikisha ujumbe, lakini kuna watu ambao wanaweza wakatumia maneno laini na ukaelewana. Hili ni given whether unalo ama hauna. Sasa hiyo ni hali ya kibinadamu zaidi. Yeye kusema vile ingeweza kusahaulika, wala usingesikia mtu yote anasema chochote kama pengine Yanga wangeshinda dhidi ya Club Africain. Lakini kwa sasa hivi chochote kile ambacho kitakuwa ni tofauti kutoka kwa viongozi ama kutoka kwa kiongozi yoyote ya Yanga kitatumika dhidi yao baada ya matatizo. Sasa kuna mawili hapa, wanaotumia ni Yanga wenyewe ama wanaotumia ile kauli zaidi ni wapinzani wao. Sijui umeelewa? Kwa sababu baada ya kauli ile mimi nilifanya research ndogo tu, sikuona kama mashabiki wa Yanga waliamaki, sikuona kama iliwaumiza, kwa sababu tayari wao wamemweka Hersi mbele na wanamwamini na wanamkubali na wanaelewa kile ambacho anakifanya kuipeleka Yanga katika direction sahihi. Ila watu wa nje sasa, wachambuzi, watu wenye influence kubwa ndio wakaichukua ile na kwenda na ule upepo, oh, kupaswa kufanya hivyo. Of course huwezi ukaipitisha kwa jamii zetu za Kitanzania, inaweza likawa ni neno la dharau, Lakini limetoka kwa wakati gani na hisia ilikuwa ni vipi? Hayo ni mambo pia ya kuyapima.
Mechi dhidi ya Al Hilal ilivyoisha kuelekea Sudani, Yanga aliingia mambo mengi sana. Lakini mechi ya Club Africain hatuoni chochote kinachoongeleka. Yaani ni kama wanaenda kukamilisha ratiba. Unahisi historia ya Kipanga kufunga goli 7 ndio imechangia Yanga kufunga midomo yao?
Ile inaweza ikawa ni ndoto mbaya. Ni ndoto mbaya ambayo umesikia ukihadithiwa tu kwamba ukipita njia fulani unaweza ukakutana nayo, ama ukiingia nyumba fulani bwana pale ukilala usiku ni mangamngamu tu. Sasa kuthibitisha hilo inategemea umeendaje, unakwenda na imani gani, kwa sababu ni ndoto bwana. Wewe una imani wewe ya Mungu, si utafanya dua ama maombi na unaweza usipitie ile hali, ama utasema mi mgumu na vitu kama hivyo. Ni jinsi ambavyo unajipanga, kwa sababu kuifananisha scenario ya Kipanga na Yanga inaweza ikawa pengine tunaikosea sana heshima Yanga. Mimi sitegemei kuiona Yanga ikifungwa magoli 7 kama Kipanga, kwa sababu tu ya level ya Kipanga na Yanga kiuhalisia ni vitu viwili tofauti, tusisahau hayo yote. Yani wao Club Africain walikuta Kipanga kwa vulnerable, wakatumia ile fursa ya Kipanga kuyataka matokeo ugenini na kuyapata kwa pupa na kutumia ile mianya ambayo iliachwa, wakapata magoli mengi. Sidhani kama benchi la ufundi pamoja na uwezo wa wachezaji wa Yanga wanaweza wakaenda Tunisia na wakaruhusu hali ile ile kuitokea. Isipokuwa unapocheza ugenini katika mechi ya pili tayari huna cha kupoteza. Sijui umeelewa. Kwanza hauko nyumbani, unatafuta goli la ugenini. Lakini pili, ile ndo mechi ya mwisho, hakuna mechi ya tatu. Kwa hiyo unaweza ukatumia silaha zako zote kufunguka. Kwa hiyo madhara yanaweza yakawa ni makubwa au ni madogo kulingana na tactical umejipanga kivipi.
Wenye timu yao walienda mbali kabisa, wakasema unbeaten imetosha, wengine wakafunguka ushindi wa Tigo Pesa, ni kila mmoja alimaliza maneno yake. Unahisi mashabiki wanapaswa kumaliza maneno tu kwenye mchezo mmoja ikiwa kuna mchezo mwingine wa marudiano?
Shabiki bwana siku zote hawezi kuwa kushikiliwa accountable. Yaani baada ya kuzungumza kauli mbaya leo, kesho anaweza akacheka na wala usimsimamishe kizimbani na kumuuliza kwa nini jana ulisema hivi. Yaani ndio shabiki anazungumza kutokana na kile ambacho anakihisi kwa wakati husika. Ila tumefundishwa kwa wale ambao tumepitia ili somo, usizungumze ukiwa una hasira sana, wala usizungumze ukiwa una furaha sana. Sijui umeelewa? Kwa sababu hutakuwa na mpaka wa kuishia. Utazungumza tu ili uhisi kwamba sasa nimezungumza, nimeyatoa, najisikia vizuri. Lakini kwa nafasi yao nafikiri wao wana changamoto kubwa ya kuhakikisha kile ambacho kimetengenezwa Yanga kwa muda huu ambao tunauona wanafanya vizuri hakivurugiki. Kwa sababu nisikufiche, haya maneno yanazungumzwa na mashabiki, huyu yanafika viongozi yanawakuta, na ndio maana wanasema usikii chochote kile kuelekea mechi ijayo, ni kwa sababu nao pia wameshaogopa. Hivi tunasema nini? Dhidi ya Al Ahly tulizungumza, lakini tumerudi juzi tumesema sijui iweje tunashinda. Tunakwenda sasa Tunisia, tunasemaje? Hebu tutulie. Ni kwa sababu tu wameshaona reaction imekuwa ni kubwa kutoka kwa mashabiki, na mashabiki huwa hawachagui waende upande gani. Safari hii inaweza ikawa uongozi uko salama, wote wameangukia kocha, lakini kuna wakati utafika wanasema hata uongozi wenyewe hautufai. Sijui umeelewa? Kwa hivyo ni kipindi ambacho kinapaswa watu watumie akili zaidi kuliko hisia na kuwa na utulivu, kwa sababu mkishavurugana wenyewe hapa inakuwa ni sherehe kwa Watunisia kule, kwa sababu tayari washajua hawa hawajielewi, yani washajua wamepoteza kabla hawajafika. Kwa hiyo tuitumie advantage, tusiwape fursa kiasi hicho wapinzani kwa kuvurugana sisi wenyewe kwa wenyewe.
Kicheko cha Simba ndio kinaongeza mashabiki wa Yanga kuendelea kupaniki zaidi.
Ni kicheko ambacho huwezi kukiepuka, na nimesikia mashabiki wa Yanga wengi wakisema, wakitolea mfano, wakirifaa Simba. Yaani mtu anasema kabisa, mbona wenzetu wanafanya hivi wanaweza, kwa nini sisi hatuwezi? Sio, umeelewa? Yaani Simba na Yanga zimeundwa hivyo. Hakuna Simba bila kuwepo kwa Yanga na hakuna Yanga bila kuwepo kwa Simba. Ni timu ambazo zinachagizana katika kusukumana kupata matokeo, katika kupata mafanikio. Yaani asikwambie mtu Yanga wakifanya lolote lile lazima waitazame Simba, Simba wakifanya lolote lazima waitazame Yanga. Na kuanguka kwa Yanga ni furaha kwa Simba, kuanguka kwa Simba ni furaha kwa Yanga. Sasa hili ukishafahamu haliwezi kuepukika, lisikuumize. Lazima uangalie nyumba yako inakosa nini. Sijui umeelewa? Nakosa kitu gani kwanza mimi kama mimi, kabla ya kujifunza kwa jirani yangu anafanya nini. Kwa sababu unaweza ukajifunza kwa jirani yako anafanya nini, lakini miundombinu ikawa haipo. Sijui umenisoma? Kwa hivyo ni Yanga wenyewe kujua ni kitu gani hasa ambacho kimewashinda kwenye michuano ya kimataifa. Sio tu hapa nyumbani, hata nje hawafanyi vizuri. Kisha baada ya hapo, sio mbaya kujifunza kutoka kwa mtani. Siuelewa? Wake tumezoea sasa hivi inaweza ikawa ni kile ambacho walitumia kumchoma Simba kinawarudia wao kwa maana ya silaha. Kuna wakati ulikuwa unasikia Yanga wageni wakija wanawapokea. Sijui unakumbuka? Sijui wanawapa mbinu bwana Simba hapa kwa Mkapa, fanya 1 2 3. Sijui unasoma? Lakini sasa hivi ni wakati wa kukaa na Simba. Hivi kweli tulikuwa tunasema ni sahihi? Maana hizi njia zote tumefanya. Tumekuwa upande wa mpinzani, mmeshinda. Tumebaki kuwa wenyewe, mko vizuri, sisi mambo yetu yaende vizuri. Zungumzeni. Tunataka timu hizi za Tanzania ziende mbele. Mnafanya nini ndugu zetu? Na inakuwa official, si ya mtaani ya kiuno, kwa sababu mimi naamini. Yaani leo sasa hivi Hersi akizungumza na let's say Barbara, hakuna tatizo lolote, like it's an official meeting, ama wanazungumza bwana kuna 1 2 3 kama taifa, hebu tunafanyaje hili jambo? Sio tatizo bwana, eh?
Sio dhambi.
Sio dhambi, sio dhambi. Kwa hivyo nafikiri tunaweza tukajifunza kile ambacho wanafanya Simba, alafu pengine kikasaidia timu nyingine.